The way our girls are doing nowadays, you will not be having Pastor Flavian, right? So every place I go, my mother is my first. I know I honor a lot of people, but the first honor goes to my mom. Amen? Because wewe usicheze na kushape mtu kama mimi na nikuwe nisimame kwa altar. It needs energy, it needs effort. And na mimi nilikuwa msumbufu. Bwana asifiwe. Ndio maana nasumbuana na mashetani siku hizi. Ni kwa sababu kulikuwa na mama ambaye alikuwa ananifinya, si ndio? I will just wish in your standing ovation, you cannot welcome my mother when you are seated down. Let us just stand as we honor my mom coming here, because I love her so much. I cannot even afford to see you sitting down when she's coming. Amen. Just put your hands together as my mama comes to say hi. Put your hands together. Amen. Amen. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Unajua sisi ni maadui wa shetani, si ndio?
I'm speaking English. I want them to know your language.
Si wote ambao wamekuja ni maadui wa shetani.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema niongee Kizungu, lakini kwa sababu ya umri wacha niongee tu Kiswahili, si ni sawa? Sababu Kizungu nikiongea mtaanza kucheka msahau neno. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana wanangu, nina furaha kuingia mahali hapa siku ya leo. Sio rahisi mama kama mimi kuwa kwa kesha saa kama hii. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimemeza madawa nikaambia Mungu, bila wewe mimi siwezi. Haleluya. Na nikamwambia ya kwamba wacha niende kesha, labda wakati nitatoka sitameza dawa tena. Bwana ainuliwe. Na nina imani ya kwamba kupitia kwa wanangu maombi yenu inaenda kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtumishi ni mtoto wangu wa kipekee kwa wasichana wawili. Kwa hivyo nampenda ni kwa sababu alikubali kuwa adui wa shetani.
Wasipekee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe mahali ulipokubali kuwa adui wa shetani, anapokuona anakutoroka tu, anapokuona anakutoroka tu. Hata ule adui wako mwenye mnaishi na yeye ni shetani, atakuogopa na atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Wote haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana. Oh, wakiimba, oh, wakiimba, oh, wakiimba Bwana, haleluya. Oh, wakimsifu, oh, wakimsifu, oh, wakimsifu Bwana, haleluya. Oh, wakimwinua, oh, wakimwinua, oh, wakimwinua Bwana, haleluya. Ana walioshinda vita watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, na vijana wote watakusanyika mbele Bwana Mwokozi, wakimwinua, oh, wakimwinua, oh, wakimwinua Bwana, haleluya. Oh, wakimsifu, oh, wakimsifu, oh, wakimsifu Bwana, haleluya. Ana wakimrukia, ana wakimrukia, oh, wakimrukia Bwana, haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa na mambo mengi lakini sitaki niwachoshe, sababu unapoongea mengi unakuta umeharibu. Kwa hivyo let me be short and clear, isn't it? Huyu mtoto wangu ni pacha na msichana. Na furaha yangu na ushuhuda wangu kila wakati wanaambia Mungu ni asante. Kitambo kuna wale walikuwa wanaona kuwa mapacha ni laana. Haleluya.
Labda hata kwa mila zenu na kabila zenu wanasema ni laana, lakini kwangu mimi niliambia Mungu ni baraka. Maana nikiwa msichana niliomba siku moja Mungu anipe mapacha. Bwana ainuliwe. Na akanipea. Kumaanisha kile unamwomba Mungu anafanya nini? Na uwe na imani unapomuomba. Haleluya. Na usichanganye vitu vingi. Haleluya. Usijichanganye katika mwenendo wako na safari yako. Bwana ainuliwe. Usione huko mahali ambapo pako fiche ati mtu akuoni, kuna yule aliyejua na kuona. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu alinipea watoto wawili na akawapea, nipea watoto ambao wanamheshimu Mungu, wamemkubali Mungu, na nazidi kuambia Mungu asante na azidi kuinuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo majina yangu naitwa Rose. Mimi ni mamake Flavian. I'm almost 60 years, but I can praise God. I can sing for the Lord. Amen. Asante sana, mbarikiwe.
Amen.